Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena ili niendelee kuwapakulia yale ambayo yametendeka, kwa sababu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha kukupea yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya bila ya kuongeza sukari wala chumvi. Kazi yangu mimi ni keti hapa ni kuelezee yote kwa kina. Habari za hivi punde hii leo siku ya Ijumaa tarehe 20 Septemba mwaka 2024 kutoka mahakamani ni kwamba mahakama ya Nairobi ama mahakama kutoka kaunti ya Nairobi imeweza kuzika na kutupilia mbali hukumu wa hapo awali wa kuweza kumhukumu Deputy Inspector General wa polisi Gilbert Masengeli kwa jela kwa kifungu cha miezi 6. Sasa hivi katika hukumu ambayo imeweza kutolewa hivi punde, mahakama imeweza kusema kwamba Gilbert Masengeli sasa hivi ni mweupe kama pamba.
I must arrive to the determination that Mr. Masengeli, through this purging process, has purged his guilt for the contempt of court, and thus both the court, sorry, and thus both the conviction and sentence passed are set aside. I must, however, not end this deliberation without speaking on the need for all to respect and uphold the independence of the judiciary. It is a judiciary that guarantees adherence to the rule of law. Every Kenyan who means well for this country must fight for the independence of the judiciary so that judges can be allowed to make decisions based purely on law and the facts without the fear of reprisals, interference, pressure or threats, whether direct or indirect. That is a cornerstone of democracy. It should be known to all that the independence of the judiciary is not for the judges per se, but for the benefit of the public at large. It leaves judges with the discretion to make fair and even-handed decisions meant to uphold the rule of law. Judges must never and will never hold, sorry, judges must, will, must, sorry, judges will always hold government organs to account for adherence to the Constitution and the law, and it is the primary duty of the state to ensure judicial independence is protected. I am happy to note from the LSK that the three Kenyans, the subject of this petition, have been found. Having said so, and considering everything else, I am making my decision to recuse myself from the further proceedings of this case for personal reasons. I will thus be directing that this file be placed before the presiding judge for allocation to another.
Hatua za kuweza kumwachilia huru Gilbert Masengeli ambaye ni msaidizi wa Inspector Generali kwa sasa iliweza kuafikiwa baada ya Masengeli kulia mahakamani siku ya Ijumaa tarehe 20 Septemba mwaka 2024, mahala ambapo aliweza kuomba msamaha kwa kutosikiliza maamuzi ya mahakama ambayo yalikuwa yamemuita hapo awali kukuja mahakamani kuelezea waliko ndugu watatu ambao walikuwa wametekwa nyara kutoka upande wa Kitengela. Masengeli aliweza kulia mahakamani akiomba mahakama iweze kumuonea huruma na kutupilia mbali hukumu huo ili aweze kukua huru.
What would you like to tell the court?
My Lord, I want to thank you for the opportunity you have accorded me to stand before you. Before I say anything, my Lord, I would like to apologize to the Lordship and the judiciary for the events that have transpired, leading to the orders of this court. My Lord, I respect you and all our gods for the good work that you do to uphold the rule of law. As a police officer, it is my duty to enforce court orders and ensure that court orders are obeyed. I pray, my Lord, that this court accepts my apology, vacates conviction and sentence. So I pray, my Lord.
Okay.
That's all, my lord.
Usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa tarehe 20 Septemba mwaka 2024, wavulana hao watatu ambao walikuwa wametiwa ama wameweza kutekwa nyara. Kutiwa mbaroni ni kukamatwa, but kutekwa nyara ni abduction. Usiku wa kuamkia Ijumaa, vijana hao watatu ambao walikuwa wametekwa nyara waliweza kurushwa kwa msitu kabla ya kesi yake Bwana Gilbert Masengeli ya iwapo ataanza kutumikia kifungu cha miezi 6 gerezani kuanza kusikilizwa Ijumaa. Unajua hapo awali walikuwa wameamua kwamba afungwe kwa jela, but hii leo sasa siku ya Ijumaa tarehe 20 Septemba ndiyo siku ambayo Wakenya wangeambiwa Gilbert Masengeli ameweza kufungwa kwa jela ipi. But now serikali na Gilbert Masengeli wakapiga hesabu wakagundua kwamba mahakama iko serious, wakaamua kuwaachilia hao vijana, nanielewa, ili ile kesi iweze kuisha. Mnamo siku ya Ijumaa asubuhi kabisa, kipindi ambapo mahakama ilikuwa imeanza kusikiliza hiyo kesi tena, jaji ambaye alikuwa amemfunga jela miezi 6 Gilbert Masengeli, Mr. Lawrence Mugambi, aliweza kususpend kifungu cha kuweza kumfunga Gilbert Masengeli kwa jela kwa miezi 6 kwa siku 7. Yani Justice Lawrence Mugambi had suspended the 6-month jail term for 1 week, giving Masengeli a room to avail himself in court and apologize, and also explain to court the reason as to why he had boycotted the earlier summons.
As follows. The court nevertheless considers it desirable to impose a coercive order as opposed to the punitive order. In this regard, Mr. Gilbert Masengeli can avoid serving the sentence if he complies with the direction to obey the court summons. I thus suspend the sentence for 7 days only. The Acting Inspector General can redeem himself by availing himself before the court in person to answer to the issues he has been avoiding within 7 days. In default, the sentence shall automatically become
Kipindi ambapo kusikilizwa kwa kesi hiyo yake Gilbert Masengeli kulikuwa kunaendelea, at one point, kipindi kimoja paliweza kutokea kioja mahakamani, mahala ambapo Attorney General, wakili mkuu wa serikali ama mwanasheria mkuu wa serikali ni Madam Oduor, waliweza kugombana mahakamani na walalamikaji ambao walikuwa ni Law Society of Kenya wakiongozwa na Faith Odhiambo. Waliweza kujibizana pale mahakamani. Unajua LSK ilikuwa na representative wao Wawakilishi. Faith Odhiambo hakukuwa. Kipindi ambapo sasa hiyo nini kesi ilikuwa inaendelea ya iwapo Masengeli ataanza kutumikia kifungo chake cha miezi 6, mara tu hawa petition ambao ni LSK pamoja na Oduor ambaye ni Madam Oduor ambaye ni Attorney General walianza kugombana. Huku LSK walikuwa wanaeleza kwamba hawajaweza kuridhika na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa malalamishi, kwa sababu inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kiliweza kubadilishwa hapo katikati. So wakaanza kugombana, kujibizana kwa muda pale mahakamani.
Why do you go? I mean, what is my
Madam IG, respect your office, sit down.
what do you mean I sit down?
Respect your office.
They will not sit down, Mr. Harvey. No, you must respect people. Why the drama?
Respect is earned.
We are all adults.
Wapi watoto wa wenyewe?
We are practicing on behalf of Kenya.
If you don't, you can't defend yourself. The children here. Yeah.
Why don't you go out and listen to the press?
We won't go out.
It is so wrong, surely.
You go to your office.
Everybody deserves dignity. But why do they behave like that?
We like violence. We like violence.
You listen to listen, you like violence.
Yeah. Wapi watoto wa wenyewe?
I know you don't like
You know the children were here.
You don't like violence.
We like violence. And I know even Osoro likes violence.
No.
We are comrades in violence.
Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, please chukua sekunde yako moja, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele ili tuzidi kusonga mbele kwa moyo mkunjufu. Unajua Wakenya wengi walikuwa na matamanio na matarajio kwamba Gilbert Masengeli aweze kufungwa kwa jela kwa miezi 6 ili awe mfano, awe experiment, awe example kuelekea kwa yule yeyote mwenye atakuwa na fikra za kuweza kudharau mahakama. Unajua mimi ni Mr. Eagle Ezra, yule ambaye ninawaletea news ambazo zinatendeka hapa nchini. Huwa ninapitia comments zenu zote kwa kila video ambayo tunazungumza. And the majority of the viewers walikuwa wanasema kwamba Gilbert Masengeli afungwe jela. And even kipindi ambapo the court proceedings zilikuwa zinaendelea, I was following it. Nikaona tu comments. Wakenya walikuwa na matarajio kwamba Bwana Gilbert Masengeli arushwe kwa jela, na ndiposa yeyote yule ambaye atakuwa na matamanio ya kuweza kudharau courts aache kabisa. Lakini unajua nini? Serikali iliweza kuona kwamba mahakama wamekuwa serious na Gilbert Masengeli huenda akaanza kutumikia kifungo chake cha mahakama. Kwa hivyo wakaamua wawaachilie wale vijana ambao walikuwa wametekwa nyara. Because Gilbert Masengeli, him as the former acting inspector general, knew where these three abductees were, and probably waliweza kucoordinate na DCI, wakaambiana kwamba wale vijana wakamatwe, wazuiliwe, wafichwe. Kipindi ambapo waliweza kuona mahakama iko serious, wakaachilia. Lakini now, according to Judge Justice Lawrence Mugambi, he said that they were not having intentions to punish Gilbert Masengeli, but they were punishing the mistakes he did for boycotting the court summons to serve as an example for those leaders who will be contemplating of boycotting court summons. Yaani Lawrence Mugambi anasema eti kwamba walikuwa na haja, yani hawakukuwa na haja ya kuweza kumhukumu Gilbert Masengeli, but walikuwa wanataka kuhukumu yale makosa ambayo alikuwa amefanya.
Ya kutosikiliza mahakama jinsi ambavyo walikuwa wanataka. Yaani walikuwa wamesema kwamba Gilbert Masengeli afike mahakamani aelezee waliko hao vijana watatu. Na nielewe wapenzi watazamaji, ili iwe mfano kwa yeyote yule ambaye atakuwa anajaribu kukwepa maamuzi kutoka mahakamani. Unajua serikali ya Bwana Ruto huwa haiheshimu kabisa mahakama. Starting from the president, going to the CSS, going to the MPs, going to the police, at least KDF. Hata kwanza KDF sijaiona kama wamekosa. Those people have mentioned, they do not respect the court. Hawaheshimu mahakama. Wanaona they are above the law. Nao mahakama ilikuwa inataka kuweza kuvunja pembe zao ambazo walikuwa wameanza kuota ili wajue kwamba mahakama iko pale kuweza kuleta usawa. Angalia mfano. Nimeweza kuona Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wakiuliza hivi, Gilbert Masengeli ameweza kuachiliwa. What about those Gen Zs who were killed during the protest? Wao wameweza kurudishiwa uhai? Just imagine the former Inspector General Japhet Koome aliweza kuresign akaenda nyumbani, siku hizi asikiki mahala ambapo hapo. Lakini kuna wale vijana ambao waliweza kuuliwa nje ya bunge la parliament, nje ya bunge la kitaifa parliament. Wengine wakaweza kuuawa barabarani kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakitaka corruption iweze kuisha. Wengine walikuwa wanatolewa mpaka machumbani mwao kutekwa nyara. But Japhet Koome hajaweza kuchukuliwa hatua yoyote. Meaning familia za wale ambao waliweza kuathirika bado hawajaweza kupata haki. And now after the Masengeli case, I'm just requesting the LSK President, Law Society of Kenya, Faith Odhiambo, please file a petition kuweza kumtaka Japhet Koome afunguliwe mashtaka kuhusiana na wale wa Kenya ambao waliweza kuuawa. Atuambie ni nani ambaye alikuwa anapeana maagizo ili vijana waweze kuuawa kipindi cha maandamano. Because endapo tutaenda kutulia hivi, serikali hii itaendelea kuwaua wananchi. Endapo kama LSK hawangepiga kelele, hao vijana watatu wangepatikana wakiwa wamekufa. Lakini kwa sababu LSK waliweza kuwasilisha kesi mahakamani, waliweza kumpata ama vijana hawa watatu waliweza kupatikana. Kwa hivyo tunaomba LSK wakiongozwa na Faith Odhiambo wafikishe kesi mahakamani wakitaka Japhet Koome afunguliwe mashtaka for presiding the killings of the Gen Zs. Yes, he should be jailed. What is your take, ladies and gentlemen? Wewe unaona kwamba Gilbert Masengeli alikuwa anapaswa kuachiliwa huru ama angefungwa? Mahakama iliweza kumwachilia huru kwa kile ambacho Jaji Lawrence Mugambi aliweza kusema kwamba kwa sababu vijana hawa watatu ambao walikuwa wamekamatwa na hawa vijana ndio walikuwa wamesababisha LSK kufikisha kesi mahakamani, kwa hivyo ameweza kumsamehe Gilbert Masengeli. Unanielewa mpaka hapo? So sababu kuu ambayo iliweza kufanya mahakama kuweza kumwachilia Gilbert Masengeli ni kwa sababu vijana hao watatu ambao walikuwa wametekwa nyara na hao vijana watatu ndio walikuwa wamefanya kesi ikafikishwa mahakamani, akaweza kumwachilia Gilbert Masengeli na akaweza kujiondoa kwa hiyo kesi. Akasema kwamba yeye ameweza kujiondoa kwa sababu ya sababu za kibinafsi. What is your take? God bless you as you continue sharing our contents. God bless you as you continue giving us your support of maybe some credit, of maybe watching us. See you in the next video. Asanteni sana.